Yes, habari za Easter. Yep. Jioni hii na jambo la kuongea na nyinyi kidogo, niwakumbushe kidogo kuhusiana na hypertension, kwamba hypertension tunao uwezo wa kuizuia. On the Easter day kama hii, najua bata linaliwa kweli, yaani watu wanakula maisha, lakini kumbuka tu kwamba kuna namna ya kuprevent, kwamba usipojiweka kwenye mafuta yasiyokuwa na sababu. Makeleo watu watakula nyama sana zilizo na mafuta, watu watakula wali mwingi ambao tunaita wali ule wa kuchiu, unamwaga hivi mafuta yanatoka, inaitwa pilau lile. Lakini pia kumbuka kwamba kuna namna ya pekee tena ya kuweza kuprevent. Achana na manyama yasiyokuwa na sababu, my friend. Achana na mafuta yasiyokuwa na sababu, my friend, kwa sababu every time unapokuwa unakula mafuta, kuna kuwepo na nini na ile kwamba yana accumulate ndani ya mwili wako, yanatengeneza something we call cholesterol. Cholesterol ndio chanzo kikubwa sana cha watu kupata pressure. Kwa sababu gani? Kwa sababu ile blood vessels zinakuwa na yale mafuta yanagandamizana katika ile njia ambayo inapitisha damu. So load kubwa inatokea kwenye moyo na at the same time sasa kwenye peripheral resistance inaanza kutokea. Blood pressure ni kitendo cha damu, ile wanasema shinikizo la damu linapokuwa liko juu, yani blood pressure inapokuwa zaidi ya 140 na kuendelea, na ile ya chini inapokuwa zaidi ya 90 na kuendelea, ndipo tunapoongea kwamba this is high blood pressure. Na madhara yake yamekuwa mengi sana, watu wanakuwa na headache sana, dalili zake, lakini pia watu wanakuwa na issues za ganzi mwili mzima, lakini pia watu wanachoka, they are feeling like hawana nguvu kabisa. Lakini sasa inaendelea mbele sana, inaumiza moyo, that is a complication kubwa. Lakini pia kuna vitu vingine vinavyotokea kama stroke, kuna vitu vingine ambavyo ni vingi nyuma ya pazia. So sisi tunakuomba, yani usiweze kuendelea kutengeneza mwili wako unaumiza mwili, unaumiza kwa kutumia mafuta ambayo yanaweza kuwa avoided. Kula zaidi matunda pamoja na veg, jitahidi sana. Hata dawa zetu zinatibu kwa kutumia dawa ambazo zina chemical kabisa, zilizotengenezwa kwa mboga mboga na matunda, na tunaitibu sisi pressure moja kwa moja na inakwisha kabisa. Asante sana, mimi naitwa Dr. Manuel. Kama utahitaji kutuhitaji kwa ajili ya ushauri wowote, please usisite kututafuta. Asante sana na niwatakie wakati mzuri. Karibu, niwatakie Pasaka njema na mmalize kwa amani. Asante, bye bye guys.